Wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, tulikuwa naye naona, lakini kapata udhuru kidogo, na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Kenya, viongozi wa Jumuiya ya Tahfidhil Quran hii ya Zanzibar ambayo mmeandaa shughuli hii, ndugu majaji wa shughuli hii, waongozaji wa shughuli hii, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu ambazo najishughulisha pia na shughuli hii, ndugu washiriki, ndugu viongozi mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza naomba niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha kwanza tukafika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili, kutuafikisha tukashiriki katika shughuli hii, Mwenyezi Mungu kutujalia haya mambo mawili makubwa. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani ya Zanzibar kwa kunipa na mimi fursa ya kushiriki katika shughuli hii adhimu kabisa. Mimi naomba nichukue fursa hii kwa sababu mengi yamezungumzwa, lakini mengi tumejionea hapa jinsi juhudi ambayo inafanywa na jumuiya yetu hii na jinsi vijana wenyewe kiwango ambacho wamefikia katika kuhifadhi Qur'an. Mimi naomba ni pamoja na maneno mazuri yaliyozungumzwa na alotangulia kuzungumza hapa, mimi naomba niseme labda mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa dhati kabisa Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'an pamoja na wote ambao wanawasaidia katika kufanikisha jambo hili. Kwa hakika wanafanya jambo kubwa sana, kubwa kweli kweli. Kwanza kwa msingi wa haya ambayo yalielezwa hapa kwamba kuwalea watoto wetu katika imani, kuwalea watoto wetu katika msingi ambao msingi sahihi, msingi ambao Mwenyezi Mungu ndio aliotuonesha kwamba tuupite. Kwa hiyo kwa hakika juhudi zao hizi sio tu kwamba wanatuhifadhia jamii, lakini wanauhifadhi Uislamu, wanaihifadhi pia na dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka tupite katika misingi hii ili dunia iwe salama. Lakini katika hili jambo la Qurani, hasa shughuli kama hii, wengine wanaweza kaona kwamba labda hii ni shughuli ya watu kukariri Qurani, lakini kwa wanaojua maana ya Qurani, uzito wa Qurani, malengo ya Mwenyezi Mungu kutuletea Qurani na umuhimu wa kushikana na Qurani, watajua kwamba wenzetu wanafanya jambo kubwa sana, kwa sababu Qurani pamoja na mengine mengi inayofanya kutuelimisha, kutuonesha njia, lakini mambo mawili ambayo makubwa Nayohisi mimi kwamba Qur'ani inayofanya ni kuonesha utukufu wa binadamu, kwamba kwa nini binadamu kateuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa khalifa katika ardhi. Sasa ule utukufu wake pamoja na mambo mengi, lakini unakuja kwa kushikana na Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe katueleza katika Qur'ani, la kwanza kwamba ukitaka binadamu aharibikiwe ni atakapoifanya Qur'ani kuwa mahjura, atakapoihama Qur'ani, atakapoiweka mbali Qur'ani, basi hapo bila shaka binadamu ataharibikiwa. Na ndio maana kama kuna mashtaka ambayo mtume wetu atakwenda kuushtaki umma huu ni kwa kuifanya Qur'ani kuwa mahjura, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwenye surati Furqan kwamba waqala rasulu ya rabbi inna qaum takhidhu hadha alquran mahjura. Na haya yamekuja kwa sababu gani? Baada mwenyewe mtume kuona jinsi binadamu walivyoharibikiwa siku ya hukumu. Kwa hivyo ukitaka utukufu, ukitaka tusiharibikiwe binadamu, maana yake jibu ni kwamba tushikane na Qur'an. Tukiihama, tukiifanya kihame, nayo pia itatuweka kando, itatutupa na haitokuwa msaada katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia kuwa yawe ni maisha ya milele. Lakini la pili naloliona mimi kwamba Qur'ani inathibitisha utukufu wa binadamu ni yale ambayo Mwenyezi Mungu pia akatuambia katika aya 21 ya Suratul Hashr kwamba lau anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aitahum khashian mutasaddian min khashyatillah. Na anatuambiaje kwamba watilka al-amthali nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, kwamba majabali na milima na ukubwa wake wote na umadhubuti wake wote, lau kama ingeteremshwa hii Qurani juu yao, basi isingeweza kuhimili au kusimama. Lakini kwa utukufu, kwa ukubwa wa Qurani, basi ingeporomoka. Sasa lakini ikiwa wewe binadamu na udhaifu wa kiwiliwili na wa kimaumbile tulionao, lakini leo tumewaona vijana wetu hapa wameibeba, wanakwenda nayo, wanaishikana nayo. Sasa huu ni utukufu mkubwa au ni uthibitisho wa utukufu mkubwa wa binadamu. Kwa hivyo hawa vijana wetu waliohifadhi na hawa waliochukua juhudi ya kuwafikisha huko, basi tuwaone na wenyewe wajione kwamba si tu kwamba ni watu waliohifadhi Qurani, lakini wamebeba jambo zito kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametupa mfano huo. Sasa hili mimi nasema ni jambo kubwa sana, na kwa haya mawili basi tukumbushe umuhimu wa kushikana na Qur'an. Hapa tumeanza, hii ni hatua moja kubwa sana ya kushikana na Qur'an, kuisoma, tukaihifadhi, tukawa nayo. Lakini hatua ya pili ambayo sote tuna wajibu, sote tuna wajibu kama Waislamu, Kama wazazi, kama wazee, kama viongozi, ni kuifanya sasa amana hii kubwa, dhamana hii kubwa, tukaiishi kama tulivyoelezwa hapa kwamba mtume wetu amekuwa mfano kwa sababu maisha yake, akhlaki yake ni Qurani. Sasa hii tumepita hatua moja kubwa. Hii ni hatua muhimu kweli kweli, kwa sababu bila hii hatuwezi kwenda hii hatua nyingine. Kwa hivyo mimi niwaombe sote tuchukue dhamana hii, kama wazee, kama viongozi, kama wazazi, tuiwezeshe sasa hazina hii, muongozo huu, basi tuweze kuishi, kwa sababu ukitizama katika maisha yetu, hii nchi yetu ya Zanzibar ambayo tunasifika au kwa kiasi kikubwa taswira yake ni kwamba wengi ni Waislamu na ni kielelezo cha Uislamu katika ardhi hizi za Afrika Mashariki. Lakini tujiulize kweli, tunavyoishi, tunavyokwenda, tunavyoendeshana, tunafanana na hiyo Qurani? Tunakaribiana na hiyo Qurani? Jibu naamini sote tutasema hatufanani, hatukaribiani kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo dhamana yetu ni kwamba hii juhudi hii maana yake ni kama ardhi iliyotayarishwa, imetiwa rutuba, imefanywa kila kitu. Sasa tuipande miti yenye tija, na miti yenye tija ni maisha yetu, kujitasibisha, kuishi sasa hii Qurani yenyewe ili tupate tija, kwa sababu ni kama vile ukiwa na perfume, hata iwe nzuri namna gani, lakini kama umeitia mfukoni tu ndani ya kichupa chake, jamani, utanukia? Huwezi kunukia, si ndio? Lazima uipulize nayo ili uweze kupata faida. Sasa na sisi tusiwe kama kitu hichi tumechukua kimo kwenye kichupa tumekitia mfukoni, hiyo tija haitopatikana. Wewe, mimi naomba sana katika hilo, na naomba niwasihi wenzangu wote tushirikiane na jumuiya, tushirikiane na wote ambao wanafanya juhudi kama hizi. Na mimi hapa ilizungumzwa kuhusiana na ushirikiano, kuwapa ushirikiano, niwaambie kwamba milango yangu mimi ya ofisi yangu mimi binafsi iko wazi, na niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana katika hili, kwa sababu ni jambo jema, sio tu kwa dini, lakini kwa nchi yetu na hata kwa dunia yetu tunayoishi. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze tena na niwatakie uwezo wa kuyaendeleza haya, tufike mbali zaidi kuliko hapa tulipofika. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo, na Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu katika za saumu na ibada nyingine, Mwenyezi Mungu azikubalie na tupate fadhila kutokana na hizi ibada zetu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni.